Samia must go, Samia must go. Hatutaki CCM. Hiyo ndio hali iko Tanzania saa hii. Kwa manyumba kila mtu ako Samia must go, Samia must go kwa nyumba. Hatutaki CCM kwa nyumba. Wa Tanzania, ayayaya, hii yenu ni hatari. Nawaambia Watanzania wako manyumbani wanaandamana, kila mtu anaimba tu Samia must go kwa nyumba. Kusema kweli, ile kukaliwa Tanzania imekaliwa na Samia Suluhu Hassan. Hii hapana, hii iko na another level. Waliambiwa wakae nyumbani. Imagine leo ni sikukuu, walikuwa wanasherehekea uhuru wao kama taifa la Tanzania. Sai watu wangekuwa sherehe, sai watu wangekuwa wanafurahia, wanafurahikia uhuru wa taifa la Tanzania. Samia Suluhu Hassan ni nani? Hey, Samia ni nani? Akawaambia kuwa mkae nyumbani, na yule ambaye atatoka ni yule ambaye inamlazimu atoke, labda ako na shughuli mahali ama ni watu wa biashara zao, lakini kila mtu akae nyumbani. Nakwambia Watanzania waliyasikia na yakawaingia akilini hadi kwa roho. Waliamua kukaa nyumbani zii. Hata wale ambao aliambia watoke kufanya biashara ama waende kazini hawakutoka. Waliamua kuwa acha tukae nyumbani na tuzalie nyumbani kabisa, tusije tukatoka. Ama kweli Watanzania ni waoga, ni waoga. Wako tu pale kwa mtandao TikTok live wanasukumana. Imagine kila mtu ako kwake kwa nyumba, ako tu kwa mtandao anaangalia, ajaribu kuona ni nini kinaendelea. Watanzania wanasukumana pale kwa mtandao, tutoke tuende wapi? Haya, mtuambie sasa, maana saa hii masaa imeenda, siku ndio hii inaisha, ama bado mnatafuta starting point? Najua unaweza pata Watanzania wanaendelea kutafuta mahali wanaanzia, ama maandamano waliigeuza ikakaa usiku na sisi hatujui. Na tuko hapa tunacheka, na tuko hapa tunasema tu wako wapi. Kila ulimwengu mzima ilikuwa inaangazia Tanzania, macho ilikuwa hivi kwa Watanzania waone kile ambacho kitatendeka, lakini hakuna lolote limetendeka. Mmeona miji yote ni safi Tanzania, magari hakuna, ni kusafi. Kuna hiyo video niliwatengenezea nikawaekea hapo, wenye walikuwa wasafiri wako njiani tangia asubuhi vile waliamka, wako njiani wanahangaika. Ila tu mimi niliona hili, I saw this one coming. Niliona hili kabisa, maana Samia alikuwa ameng'ang'ana sana, na mimi nilikuwa nakuja hapa kila siku nawaambia kuwa Watanzania, Samia asije akawaingia akilini. Hawa hawa machao wa Samia wasije wakawaingia akilini, tarehe 9 itawatoka. Haya, ndio hapa tumefika nusu ya siku. Mtuambie tu tujue kama mtatoka, tuwangoje, na kama hamtoki tujue imeenda hivyo. Samia ni mshindi, alishinda na 97% na asubuhi. Mng'ang'ane na uongozi wa Samia, maana hamwezi niambia kuwa mtakaa nyumbani mkiimba Samia must go, Samia must go.
Hatutaki CCM kwa nyumba, kwa nyumba kabisa ndani, na umefunga mlango, umeupana kabisa. Ndio uniambie Samia ataenda aende wapi? We mwenyewe uko kwa nyumba. Vitisho zake zikakuingia, zikakujaa, ukaogopa. Saa hii kila ambacho tunangoja ni kimoja tu, ni tunangoja Samia aweze kutoka akiwa na kiburi, akiwa na ujasiri, na mnajua tu vile anaweza tokea na akaongea. Kama after yale maandamano ya tarehe 29, wakati watu waliuliwa, wakati watu walikufa, miili ikakufa, mingine akazika mahali alizika kwa makaburi ya Kichumra ambayo haijawahi patikana hadi wa leo. Kama hakutetemeka, alimalizia kukuja na kiburi yote na ujasiri wote, na akasema kuwa wale ambao wamepanga kuandamana tarehe 9 tumejipanga na tumesikia mnataka kuahirisha, hata hiyo tarehe 25 tutakuwa tumejipanga. Akatokea bila uoga wowote, akasema kuwa kama ni nguvu nyingi tulizitumia, nguvu kidogo ni zipi? Hayo tu yakawaingia akilini, mmeamua kukaa nyumbani na kuandamana kwa manyumba zenu. Hasa nani atawatetea? Maana Samia alikuwa anaogopa sana, alikuwa anaogopa sana msije mkatokea, maana alionywa na akaonywa kuwa uwasikize wananchi. Alivyoonywa hivyo, kila ambacho aling'ang'ana, akatafuta machawa wake, wakaeneza habari kila mahali ili msije mkatoka, maana mkitoka yeye hataisha. Na ali make sure akang'ang'ana, akatafuta hadi wazee. Niliweza kuwaekea hapo video toka nyuma, wazee pale vijijini wakatokea kuwatishia kuwa endapo utatoka kuandamana tutakulaani. Haya, sasa hawajawalaani maana hamjaandamana. Haya, tuone vile maisha itakuwa, maana hii ndio ilikuwa siku yenye tulikuwa tunangoja tuone Tanzania ikikombolewa, nasi tufurahie sisi wote, maana tukiona taifa linakombolewa, hiyo ndio furaha yetu. Ila tu bado siku ijaisha, tukae tu tungoje, tukae tu tusubiri, tuone kama watatokea, tuone kile ambacho kitaendelea katika hilo taifa la Tanzania. Na kama lolote litatokea, mimi nitakuletea hapa hapa. Ndio maana nakwambia kama huja subscribe kwenye YouTube channel, angalia hapo chini kwenye jina subscribe. Finya hiyo jina subscribe, fungulia notification, maana kama lolote lile litatendeka kuanzia sasa hivi, mimi nitakuletea hapa hapa na nitakuelezea kila ambacho kinaendelea. Lakini kufika sasa hivi tunaona kuwa Watanzania bado wako manyumbani. Watanzania bado wametulia, hawajui waanzie wapi, wamalizie wapi.